Nini? Watakia nini hawa watoto? Mbona unawahangaisha? Tungelikuwa sisi wabaya, tungekuja kukushika juzi. Maanake kama unasapoti mtoto wako kutoa ile video, basi wewe si mzazi mwema. Nasha ameanza kurenti ile nyumba kitambo sana, two bedroom. Nasha anaishi kwa two bedroom, ana simu kubwa, na isitoshe mwenye anatembea na yeye yuwafanya kwa serikali. Na
You are watching Van TV Media, your favorite channel. Naam, karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, this is the channel ambayo inakupatia ombea udaku inayotendeka nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tuweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza endapo tutakuwa tunapost chochote kwenye mitandao yetu. Kuna hii story ya Nash Baby. Kama unavyokumbuka Nash Baby, kulikuwa kuna video fulani iliweza kuleak pale na ikawa inatembea sana, ikakuwa ni gumzo mitandaoni sana, mpaka matiktokers wote wa Mombasa, yani 001, wakajitokeza ili kuweza kumwongelea hii baada tu ya yeye kuweza kuweka status moja pale kwenye WhatsApp na kusema jinsi aliweza kuhisi baada ya ile video kuweza kuleak, baada ya video kuweza kutrend sana, watu wakawa wanamwongelea vibaya zaidi, na pia akajitokeza akaweka ile status ya kuongea na kusema kuwa yako ready kujiua nini nini nini. So kulijitokezea wale TikTokers wenye wakubwa wakubwa hapa Mombasa, TikTokers wenye wanaongea sana mengi sana hapa Mombasa, kuwemo kawa na Amal Sonko, kukakuwa na Digida, watu wengi tu akina Abobo, akawa wanaongelea kuhusu hiyo story ya Odensi kama hajasaulika pale, akawa wanaongelea kuhusu hiyo story ya huyu Nash Baby, na pia wakajitokeza kuweza kumpatia, yani kuongea naye at least kumjaribu kumwelezea. Alafu tumeweza kuona ni maneno ambayo yanajirudia ama ni maneno ambayo yanaleta presha sana mtandaoni. Kumekuwa na vita zaidi kuhusu hiyo story ya Nash Baby kutokezea pale baada ya hiyo story kuweza kutrend pale. Kuna wengi wameweza kumsupport, kuna wengi wameweza kumkejeli pale, but Amal 001 Amal Sonko akajitokeza tu kuweza kuongea naye na kuweza kuambia watu wasiweze kuziendelea kueneza hiyo video. Hapa tumeweza kumwona Amal amemexpose mamake. Nasemekana kuwa mamake amekuja juu sana. Kama unavyokumbuka, imekuwa ni Nash Baby aliweza kukosana na mtu wake wa karibu. Nasemekana tu ndo ilikuwa ni chanzo tu cha hiyo video kuweza kutrend, but Mal akaweza kuja kwa pamoja na kuwaweka kwa pamoja ili warudiane, wawache mambo na mahasira, ndo aweze kufanya mtihani. Kama unavyokumbuka Nash Baby, she was supposed to do her KCSE exam. Sasa kuna story hapa imeweza kutokeza pale, kuna maneno yameweza kujitokeza pale kusemekana kuwa huyu Nash Baby mamake ndiye chanzo kikuu. Nasemekana huyu mamake anaweza kuwauza watoto wa kike, watoto wa kike wanauzwa pale ili waweze kuleta maokoto kwenye familia. Hivi ndivyo Amal ameweza kumpatia warning mamake Nash Baby. Wazazi wengi hapa Mombasa ambao wako na watoto wa kike, imesemekana wamechukua jukumu la kuweza kuwauza watoto wao ili waweze kupata maokoto kwa zile njia za kingono. Hebu naweza kupatiana pale comment section uweze kutuambia what do you think, like what is your opinion on that.
Salamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Leo sijakuja sawa. Hii video imwendee mama Nash straight forward. Mama, nilidhani wewe ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye busara. Juzi tulipokuja kwako uliturai ukasema mtoto wako ataka kujiua, mtoto wako ana depression, tukae na yeye. Nikamwambia mtoto wako Amal atayamaliza. Mama, nimekaa mimi nimezungumza na Nash mpaka karidhika, mpaka tukaja kwenye social media, mpaka kaomba watu wa social media msamaha, akaomba mpaka Mwenyezi Mungu wake msamaha. Mama Digida akatuita kwake nyumbani.
Tukaenda tulitoka kwa Digida karibia saa 5 za usiku. Watoto wakasameana vizuri, wakapeana mikono. Jana mimi naja kwa njia na kupigia simu nakwambia, mama vipi Nakshi, watoto hawajambo? Ukasema hawana neno. Ukaniuliza uko wapi wewe? Nikamwambia mimi nimetoka kwa Digida kununua madera, nimenunua madera kwa Digida. Huyo Digida mbona kamkomoa mwanangu? Mbona kamkomoa Nash? Kwa nini afanye video na Hazi? Mdomo wako kauli yako. Mbona afanye video na Hazi? Kakwambia mama kuna makosa gani? Mbona namkomoa Nash? Nikakwambia mama kuna makosa gani? Mimi sitaki. Ukafyoa ukanikujia juu mwanamke. Sikupenda. Kumbe umetoka kumtext Hazi, ukamtumia message Hazi, wakati sisi tushayamaliza. Wewe mama watakia nini? Watakia nini hawa watoto? Mbona unawahangaisha? Tungelikuwa sisi wabaya, tungekuja kukushika juzi. Maanake kama unasapoti mtoto wako kutoa ile video, basi wewe si mzazi mwema. Nasha ameanza kurent ile nyumba kitambo sana, 2 bedroom. Nasha anaishi kwa 2 bedroom, ana simu kubwa. Na isitoshe mwenye anatembea na yeye yuwafanya kwa serikali. Na jina ametuambia twamjua. Je, watakao mwenye kufanya kwa serikali jina lake liharibike ama kazi yake iharibike? Mbona wajipiga kifua na mapolisi? Mbona wasema Hazi lazima akanyage polisi? Mbona mkalia Hazi kwenye koo wakati watu wameyamaliza mama? Mbona mwaniaibisha Amali? Leo mtoto wako apanda kwenye live ya Digida, labda azungumze kisawa, kihekma, aingia tukana watu wazima kwenye live ya Digida. Kwa nini mwanishusha mimi hadhi? Silali siku mbili mimi Amali kwa ajili yenu. Mkinirahi nikisema watu wasitoe video, watu waache mambo ya Nash. Mambo yashakwisha. Nash mpaka amerudi kwenye mtandao, atoa video zake akicheka kwa sababu nimesimama na yeye, nkamtoa haya ya macho, akarudi kwenye mtandao akaiwaimba video. Lakini mama hubebeki. Hubebeki. Mama Kenash umeharibu kabisa. Umetuaibisha sisi wakina mama. Ni kama wewe wataka tu kutia chumvi ufunguo hawa watoto wakosane. Mama Nash umetuaibisha. Na sasa basi, nafikiri wanijua na uliambia mtoto wako Amali ni nani. Sasa basi tutakusanya wamama wote katika hii jimbo la Mombasa. Alafu tuseme hayo uliyoyafanya ni sawa. Watoto wamepatana, mbona uje uwatenganishe? Sawa, wasiongeleshane. Mbona uje utupe maneno machafu kwa Hazi? Mbona umtext wewe mama? Wewe ni mtu mzima, mbona utext watoto? Sasa nasema hivi, wale wa mama ambao huwa wanasupport watoto wao kwa upuuzi ama wanasupport watoto wao kwenda kujiuza, sasa one by one tutakuwa tuwashika wazazi. Wazazi wenye mko katika hii mitandao munisikie vizuri. Ikiwa wewe una tabia ya kuuza mtoto wako alafu unakula pesa, unahangaisha mtoto wako na yuasoma, sheria itakufuata na hatuogopi. Na nishatoa hii video na sijali lolote. And I don't care. Sijui mnanielewa. I don't care. Sijui mnanielewa. Na ndio nimezungumza. Oh, Amali, mtafanya wazazi wengi tuwetie ndani. Emu yetu ni wazazi wanaouza watoto wao kwa minajili wapate senti, watakwenda ndani. Na hilo halina mjadala. Halina mjadala. Kuna wengine toelewa wazazi wao wana shida, hawawezi lolote, na kuna wengine wanafanya tu kufurahisha wazazi wao. Ukiangalia wazazi wao wenyewe mafiriti, hawajambo bado, hiyo hali gani? Na tumeanza down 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 down. Digidata usijibu mtu, Abobo usijibu mtu, Chunaro usijibu mtu, na wala hawatajua tumepanga nini. Hii gurudumu tuko nalo ni moto, na hatutishiwi na mtu, hatuuzui uoga. Ukijua wewe mzazi una tabia ya kuuza mtoto wako ndio upate senti, tutakunasa.
Hiyo haina mjadala na hatuogopi na hakuna polisi yoyote mtatupeleka. Habari ndio hiyo. Na sisi ndio tuko. And I don't care. Sijui mnanielewa.